Mimi naitwa Zakaria Ephraim Makondo, ni daktari mtafiti wa magonjwa ya mifugo katika maabara kuu ya veterinari Tanzania. Kwenye huu mkutano tumekuja hapa, mimi ni vile vile ni mwenyekiti au president wa chama cha wanataaluma wa biosafety na biosecurity katika nchi yetu. Chama hiki ni chama cha kitaaluma au professional association ambayo inasaidia kuwaunganisha wataalamu waliopo katika afya ya mifugo pamoja na afya ya binadamu, wanaofanya katika maabara, wanaofanya kazi katika field na vile vile wanaochukua sampuli mahali popote unapotokea ugonjwa. Tanzania kama nchi zingine ulimwenguni imeridhia maelekezo ya Biological Weapon Convention ambayo sisi tumeridhia kama nchi, na kwa hiyo tunaangalia matishio ambayo yanaweza yakatokea kwa sababu ya watu wabaya kutumia vimelea ambavyo tunaviangalia katika maabara au tunavyovichukua katika sampuli za wanyama vikatumika kwa ajili ya kutishia watu au kwa ajili ya kudhuru watu. Mfano mzuri, Kimeta. Kimeta kimewahi kutumika kama tishio la kudhuru watu katika nchi za Marekani na nchi za Urusi katika karne hii ya 20. Baada ya makongamano kadhaa kufanyika, iliridhiwa kwamba sasa kuwepo na utaratibu wa kuweza kufuatilia ili hawa wadudu ambao wanafanyiwa kazi kwenye maabara waweze kubaki katika maabara na ikiwezekana waweze kuharibiwa inapokuwa kazi imekamilika. Sasa Tanzania Biological Safety Association ni chama cha wanataaluma wanaotambua majukumu ya watu wanaofanya kazi katika maabara na katika sekta mbalimbali za afya ambao wanaweza wakawa katika hatari ya kuambukizwa magonjwa, lakini vile vile kwa sababu ya watu wabaya wanaweza wakahongwa na wakachukua vile vimelea hatarishi kama vya Kimeta au Ebola na wakavitoa kwa ajili ya kutishia au kuwadhuru watu. Kwa hiyo katika kongamano hili wataalamu wamekutana kwa ajili ya kujadili na kuweka mpango mkakati wa kuweza kudhibiti magonjwa hatarishi kama haya ya Kimeta na Ebola na magonjwa mengine ambayo ni hatari ulimwenguni. Lakini vile vile baada ya kuweka mkakati wa kufanya hiyo kazi, tunataka vile vile kuweka mpangilio wa kuweza kuwapata watumishi pamoja na resource kwa ajili ya kufuatilia haya magonjwa pindi yanapotokea na kuzuia vile vile yasiweze kutokea. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunawafanyia mafunzo watu, kuwajengea uwezo, lakini vile vile tunasaidia wale wanaofanya kazi za namna hii wasiweze kudhurika. Kitaalamu tunasema laboratory acquired infection. Yaani ni magonjwa ambayo yanaweza kutokea kwa sababu mtu yuko maabara ameshika vimelea fulani, na hivi vimelea vinaweza vile vile vikampata asipokuwa na uwezo na pamoja na mbinu za kujikinga na haya magonjwa. Na haya matatizo yamewahi kutokea katika nchi mbalimbali, na kwa hiyo sisi tunajitahidi sana kama Tanzania, na kwa sababu tumeridhia mikataba kama hiyo ya Biological Weapon Convention, mahali ambapo vimelea hatarishi vinaweza vikatumika kuwadhuru watu. Tunawafundisha wataalamu wetu wanapokuwa katika maabara mbinu mbalimbali za kuweza kuwafanyia kazi hawa wadudu hatarishi, wao wenyewe wasidhurike, lakini vile vile wasitoke na hao wadudu wakaenda nao majumbani. Mifano mbalimbali imewahi kutokea. Mtu amefanya kazi katika maabara, anafanyia kazi ugonjwa wa Kimeta, na anapoondoka anafika nyumbani, mtu katika nyumba yake anadhurika, anapata Kimeta, lakini wakikifuatilia wanakuja kugundua kwamba kimetokea katika maabara. Kumbe ni kwa sababu ya huyu mtaalamu hakuwa na uwezo, hakujengewa uwezo wa kufanya kazi kitaalamu, na kwa hiyo akatoka na ugonjwa katika maabara akapeleka nyumbani kwake.
Ninaitwa Dr. Charles Gombolojo Masambu. Kama mnavyojua, dunia sasa hivi imebadilika mwelekeo. Magaidi wengi sasa hivi Badala ya kutumia silaha ambazo zinaonekana kwa macho, wanatumia vimelea au unaweza kusema vidudu vidogo ambavyo ni tishio kwa afya za binadamu. Kwa mfano, tumesikia Ebola ambayo utakumbuka imeshaua watu wengi sana katika DRC. Sasa Ebola hiyo kama inaingia hapa inaweza ikaleta maafa makubwa sana. Lakini mfano mwingine kwa Tanzania hapa ni kolera ambayo imekuwepo kwa muda mrefu. Sasa mtu anaweza akatumia hiyo kolera kwa makusudi kusambaza na akaleta majanga makubwa kwenye jamii. Sasa hawa wadudu hawa wana madhara haya. Ina maana ni lazima tuwe tumejiandaa kwa ajili ya kujikinga. Kwa magonjwa kama haya ya kolera au ya kipindupindu, labda tumeshayazoea na tunajua jinsi ya kujikinga. Lakini kuna magonjwa kama hayo ya Ebola ambayo yenyewe yana majanga makubwa zaidi. Sasa kwenye hili ndilo likaja ulimwengu ukaja na agenda inaitwa Global Health Security Agenda, agenda ya dunia ya afya, ambayo hiyo ni kukinga dunia kutokana na madhara ambayo yanaweza kuletwa na hao wadudu tishio au hivi vimelea tishio kwa afya za binadamu.
Kwa jina naitwa Catherine Mgela Luanda, mimi ni mchunguzi wa microbiolojia na ni mshiriki wa haya mafunzo ambayo yanaongelea matumizi salama ya bioteknolojia pamoja na biosecurity. Kazi zetu mbalimbali zinahusisha kila siku kushiriki kwenye kushika na kuhandle wadudu ambao wako hai. Kwa hiyo vimelea hivi ni vihatarishi kwa sababu vingi ni vyanzo vya magonjwa, magonjwa ya wanyama hata na binadamu. Kwa hiyo kwa mikutano kama hii na warsha kama hizi tunapata kujifunza mbinu mbalimbali za kisasa na mpya zaidi za kutumia teknolojia kwa usalama zaidi ili kuepusha labda milipuko ya magonjwa mbalimbali. Lakini vile vile tunapata kujifunza mbinu mpya za namna ya kuzuia au kucontain in case kuna milipuko ya magonjwa, namna gani ya kuweza kuwasiliana haraka haraka kwa wataalamu ambao tupo kwenye sehemu mbalimbali Tanzania, namna gani ya kushirikishana taarifa, kushirikishana gunduzi mbalimbali hapo mtu amegundua chanzo kipya au chanzo hatarishi, namna ya kushirikiana taarifa na wenzetu ili kuweza kutatua tatizo ndani ya muda na kuokoa maisha ya Watanzania.